Hello, naitwa Mercy Kahamba. Mercy ni mfanyabiashara wa kimataifa. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya fursa ambayo naifanya. Ni biashara ambayo imebadilisha maisha yangu kutoka kuwa mama ntilie, sasa hivi nimekuwa ni mfanyabiashara wa kimataifa. Kama mfanyabiashara namshukuru sana Mungu kwa sababu niko kwenye biashara ambayo imeweza kubadilisha maisha yangu, nimeweza kusafiri, lakini pia nimeweza kugusa maisha ya watu wengi. Kikubwa kuliko, nashukuru sana Mungu kupitia hii biashara. Imagine nimeweza kulipwa pesa, nimetengeneza faida za mauzo, lakini bado nimeweza kupewa vocha ya shilingi 2,450,000. Hicho ni kitu kikubwa sana kwenye biashara na ni tofauti na biashara zingine zozote. Imagine unafanya biashara, unatengeneza faida za mauzo, unasaidia watu wengine kupata pesa, lakini nje na hapo unapewa vocha ya 2,450,000. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwenye biashara ambayo naifanya. Kwa hiyo kama mimi ninaifanya.
Ameweza kujishindia ticket ya kuelekea kwenye mafunzo ya UPT. Maana yake tutarajie tu muda wote anaenda kuwa president, kwa sababu inaitwa Diamond Passion inayofanyikia South Africa. Can you imagine? Kwa makofi mengi sana naomba niwaletee kwenu. Huyu ni dada mpambanaji, kiongozi ambaye ameanza hii biashara tukiwa tunamuona, na leo ameweza kufika kwenye ngazi ya One Ruby Director. Kiongozi ambaye ameweza kujenga biashara ya watu wengi sana kwenye timu yake. Ni kiongozi mwenye directors wengi wanaofanya vizuri, lakini ni kiongozi ambaye ameweza kuwa na viongozi ambao anasafiri nao dunia. Kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa. Kwa makofi mengi naomba mniletee mtoto wa mkulima, dada mpambanaji, mama ntilie mstaafu, mama ntilie mstaafu, please.
Girl, now you dey ginger.
Please.
If you know now you dey cause the trouble.
Please. Naomba shangwe.
You no go one person. Love the way you dey dance, girl. Ah yeah, we made it. Why you can love fire? Mommy, be cool. Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. I said hop in my Maserati. Hop in my Maserati. Girl, I wanna see you go down. Yeah, say me, I love the way you make it. Hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. And I just wanna see you ride.
Baby Nayoka, I want to know what's up. Your honey pot, man, up one in town. If you cooking, I cook up, begin, I cook. Anywhere she enter, baby, they cause kasala. Hey, hey. Baby mo, sweetie mo, honey mo, baby mo, African flamingo.
My country people, yeah, them go talk talk. Yeah.
Wow. Sasa pamoja na tiketi yake ya kuelekea South Africa, mind you, before dada, I'm sorry. Piti una nini? Ehe. You have to explore the beauty of our business. Sawa eh? Pamoja na tiketi ya kuelekea South Africa, mwezi wa 5 atakuwa pia Cape Town. Sasa watu hawajaelewa biashara yetu, they judge by results. Yaani result hata ikisema tu wewe umepata kitu fulani huko peke yako, itakutoa popote uliko ikupeleke wewe peke. Umeona eh? Kwa hiyo kama tulivyokaa hapa wote, kuna watu wanaitwa web team members, mmewasikia. Wote tutakuwa tunaelekea South Africa, Cape Town mwezi wa 5, si ndio eh? Na Mercy ataelekea South Africa. Lakini mwezi wa 8 Mercy peke yake mpaka sasa hivi hatujui kunakoelekea. Hello. Atakuwa kwenye ndege nyingine akielekea Joburg. Sasa kuna Joburg afu kuna Cape Town. Afu huko ni sehemu mbili tofauti kama mnajua, si ndio eh?
Unajua? Lakini zote ni South Africa, si ndio eh? Sasa kama mnavyoona tayari yuko hapo, tiketi yake anayo. Hata maisha yakampiga akaacha biashara, bado Neolife watampeleka Cape Town. I mean watampeleka wapi? Kwa sababu hicho ni kitu ambacho unakigrab, unaondoka nacho. Hata sasa hivi akasema sitaki Neolife, kwa sababu tayari alishashinda, lazima wampeleke. Yaani Neolife ukisikia kwamba uaminifu na uadilifu, hapo ndio walikolala. Lakini pamoja na pesa yake ya kawaida ambayo anaipata kila siku ya mwezi, malipo yake kama One Ruby Director yakiwa yanaendelea kuingia kwenye akaunti yake. Lakini pia huyu dada ni muuzaji mzuri wa Instagram. Ni mtu ambaye anauza mpaka shilingi milioni na kwa mwezi kutokea kwenye peji yake ya uzazi. Bado leo Neolife wameweza kumzawadia vocha. Naomba sasa our president team member ukatuonyeshe.
Wake, wake till 6 a.m. Talk to her. Let me make you come again.
Hiyo ni vocha.
Keep it hush, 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 don't tell no one. Undercover, Mr. Lover, yeah. Got enough, enough, enough to turn you on. Baby, just keep it our little secret. What they don't know won't do them no harm. We can do mouth to mouth when no speaking. We can see eye to eye in the dark. Oh, don't you need
Wangapi wameshapigia mahesabu kulipia watoto wao ada kwa hiyo vocha?
all night? Baby, I'm at your door. Don't you need somebody? When I knock, when I knock, when your love
Hello. Yani unajua Dastela, mimi hiyo hela ningepewa, ningetoa fungu la 10, ningeenda kununulia shopping watoto wangu wanarudi shule na ada, alafu pia ningeenda kumtibu babu yangu anaumwaga mguu. Yani tu mambo ni mengi. Lakini ndio vocha hii inaenda kumkuta Ruby Director anayepata more than millions kila mwezi. Yani tu hela huenda kwa mwenye hela. Hello. Huu ni mshahara wa graduate ambaye alikuwa anapata, anaitwa nani? Ninatamani Darling Kashomba aongee. Best students. Na bado change anaturudishia, uongo? Kwani unajua Dastela, nimekuja kwenye hii biashara nimeacha mshahara wa milioni 2. Sasa usiogope mdogo wangu. With your 2 millions, with your best students, we are going to pay you as a voucher. Is it not good? Is it not good business? And then you'll be recognized. And utapewa na ticket ya kwenda South Africa ukale bata. Umepoteza? Tuko sehemu. Sasa wakati ninawarudisha, jamani, hebu tu na mimi nimkumbatie alafu wakati nawarudisha viongozi wakachukue nafasi zao, huyu dada mpambanaji atatueleza, pengine amesoma chuo kikuu Marekani, ndio maana anaweza kupata haya mahela. Hello? Nampa tu dakika 3. Najua yeye ni mtu ambaye anajielewa sana, dakika 3 anazijua. Karibu sana Mercy.
Hello. Nimeuzaga vitenge, nimeuza nguo, nimefanya biashara ya mazao, nimeuza mpunga nikatapeliwa, nimefanya biashara ya asali, tuliweka hela mpaka leo hatujawahi kuzipata, sijui ziko wapi. Nimefanya biashara ya kupika keki, nimefanya biashara ya catering, nimeshaajiriwaga. Biashara yangu ya mwisho kabla sijaanza fursa ya Neolife ilikuwa ni biashara ya mgahawa. Nilifungua ule mgahawa nikiwa na matumaini makubwa kwamba ninaenda kutoboa, kwa sababu ni mwanamke mpambanaji, siogopi kuthubutu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nilifungua ule mgahawa nikiwa na matumaini makubwa sana, lakini sikujua gharama na hasara na faida za ule mgahawa. Nilichokuwa nakijua, kwa sababu najua kupika, nimeshafanyaga vitu vya hivyo kupika kwenye event nini, nikasema ngoja nipanue wigo nifungue mgahawa.
Mambo yalikuwa ndivyo sivyo, changamoto zilikuwa ni nyingi kama mnavyojua changamoto za wafanyabiashara wengi. Ule mgahawa ulinipa stress kuliko kitu chochote. Nilikuwa ni mama ntilie ambayo lazima niamke asubuhi alfajiri saa 9, saa 10 niwe kwenye daladala niende kwenye mgahawa. Gharama za kuendesha mgahawa zilikuwa ni kubwa ukilinganisha na kile ninachokipata. Kulipa mishahara wafanyakazi, kulipa kodi, kulipa umeme, maji, mlinzi, takataka lazima uzilipie kwa sababu nilikuwa niko mgahawa wangu ulikuwa uko Mikocheni. Nilikuwa napika chakula kinabaki na wapa wadada wakale. Nyumbani kwetu kulikuwa kuna ubwabwa, yani friji ukifungua ilikuwa linanukia wali kwa sababu unapika chakula halafu hujui nani ambaye anakuja kula. Kwa hiyo nilikuwa chakula ilikuwa kinabaki, kibaki aidha umwage ama uwape wadada wakale au upeleke nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo. Umekopa kwa mangi, umechukua mchele, umechukua buchani nyama, halafu havijaisha. Kwa hiyo inachofanyika, au umechukua samaki, rosti la samaki, hivi unaweza ukalirudia kesho. Wali wenyewe kesho ukiupasha ukiurudia. Yaani ukikaa dakika mbili mtu akila, unajua test ya kiporo na wali fresh ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi sana kwenye ule mgahawa. Ijumaa nilikuwa napika biriani, nakumbuka nilikuwa nalitangaza status, nahangaika. Na najua kama kuna mtu anajua kupika, anajua kabisa kutengeneza biriani ni gharama. Kwanza ule mchele wa basmati unauzwa ghali, ni kama 5,000 kilo moja. Kuandaa ile resource, nilikuwa natangaza basmati, sijui biriani mbuzi, biriani mbuzi. Lakini siku nyingine ile biriani lilikuwa haliishi. Mimi ni mwombaji kanisani, kwa hiyo Ijumaa huwa tunamkesha, tunakesha wana maombi. Kwa hiyo nilikuwa nabeba kile chakula kinachobaki na biriani, nawapelekea wana maombi, nasema nimewabariki jamani, wananiombea Mungu, Mungu akubariki na nini. Lakini kiukweli ni sadaka ambayo nilikuwa itoa sio kwa kupenda, ni kwa sababu chakula kimebaki. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu nilikuwa napokea naona baraka ambayo hata sikuistahili kwa wakati huo, kwa sababu nilikuwa sitoi kwa moyo. Kutoa si ni kwa moyo. Lakini mimi nilikuwa natoa kwa sababu sina namna, inabidi niwapelekee chapati za maji, niwapelekee sijui biriani. Kwa hiyo kuna wengine kanisani walijifunza kula biriani kwa sababu ya hasara ambayo nilikuwa naitengeneza kwenye mgahawa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini namshukuru Mungu nikiwa kwenye ule mgahawa nilishirikishwa hii biashara, nilielewa kitu kidogo sana, nilielewa kutengeneza pesa. Nilikutana na malaika wangu ambaye ametoka kuongea, Stella Mlema, aliniaminisha biashara, akaniambia Mercy, unaweza kutengeneza hela, wewe ni mpambanaji. Nilielewa kitu kidogo sana kwenye hela tu. Alizungumza kuhusu safari sikuelewa, kuhusu afya sikuelewa, nilikuwa tunamsikiliza namna gani nitatengeneza pesa. Nilianza biashara kwanza kwa sababu nilikuwa namfahamu, kwa hiyo nilikuwa namwamini, najua hawezi kuniingiza chaka, na nilikuwa najiambia nitafanya biashara zote lakini sio biashara za mtandao, kwa sababu nilikuwa na mtazamo ambao sio sahihi kuhusu biashara ya mtandao. Nashukuru Mungu nilipata mtu sahihi ambaye alinielekeza kuhusu biashara ya mtandao. Nilianza ile biashara nilianzia kwanza kwenye mgahawa, kiti opening yenyewe nilifanywa kwenye mgahawa hapo hapo. Kwa hiyo nilikuwa bado sielewi, lakini nilikuwa naamini kwenye kutengeneza pesa. Ashukuriwe Mungu, pesa nilianza kuziona zile za mauzo. Nilipambana nikawa director, nikaanza kupata hizo milioni 1, nikaendelea kuamini biashara mpaka sasa hivi. Swala la pesa sio changamoto tena. Wakati naanza biashara nilikuwa na madeni nadaiwa kanisani, marafiki zangu, kwa sababu unanunua chakula, unakopa mchele, unakopa buchani, afu chakula kiisha, utamlipa nini mtu wa dukani? Kwa hiyo nilikuwa na madeni kila mahali, lakini namshukuru Mungu biashara ilibadilisha maisha yangu. Kupitia hii biashara niliweza kulipa madeni yote ambayo nilikuwa nadaiwa kwenye mgahawa. Na nilipoanza biashara nakumbuka nilikaa kama miezi 4 nilipoamini kwenye hii biashara. Na nakumbuka kilichoniaminisha, kuna siku nilikuja training, kuna training center ambazo tunafundisha kuhusu jinsi ya kujenga biashara. Tuliambiwa posti kwenye magrupu, posti status. Mimi niliposti Super Grow mbolea ambayo tumefundishwa hapa, nikapata mteja. Nakumbuka nilitengeneza faida 70,000. Ile 70,000 iliniaminisha biashara na nilifanya maamuzi ya kwenda kufunga mgahawa. Nikasema ngoja nijipe miaka 3 ya kuifanya hii biashara. Nikiona vijanilipa ndani ya miaka 3, nafanya nini? Nasepa. Lakini leo na miaka 5 kwenye biashara, pesa nimeitengeneza, nashukuru Mungu nina uhuru wa kipato angalau. Yaani tu kupewa vocha ya milioni 2 mimi mama ntilie. Yaani tu niko natetemeka hapa, msinione nimesimama, najikaza. Ya, lakini niko natetemeka. Kwa sababu hata bonus ilivyoingia, yani nilikuwa kama nimevurugika. Yaani unajua unachanganyikiwa na uelewi hii hela yote ya kwangu au muamala umefanya nini?
Umekosewa. Kwa hiyo pesa niko naitengeneza, lakini kupitia hii biashara, kupitia bidhaa ambazo tunazo hapa, nimegusa maisha ya wanawake wengi ambao walikuwa na changamoto ya uzazi. Niko na page yangu Instagram, vyote nilikuja sijui mambo ya Instagram, lakini nilifundishwa hapa hapa na viongozi wangu ambao walinisaidia. Page yangu inaitwa Mercy Tips, naamini wengine mnaweza kama mnaifahamu wageni. Ile ni page ambayo inanipa hela ya kula kila siku, lakini pia bado tunagusa maisha ya wanawake wengi wenye changamoto za kiafya. Kwa hiyo tuko na bidhaa ambazo zinafanya kazi 100%, na ndio kitu ambacho pia kilinipa confidence ya kutulia kuifanya hii biashara baada ya kuona kumbe bidhaa zinafanya kazi. Kwa hiyo sitogombana na watu, nitawapa watu kitu afu kitaenda kufanya nini? Kuwasaidia. Namshukuru Mungu, nilianza biashara nikiwa na hitaji la pesa, lakini wakati niko napambana niliweza kushinda incentive mbalimbali. Nilikuwa sijawahi kufika Zanzibar kupitia biashara, nilienda Zanzibar, nilienda Magoroto, nikapelekwa kwenye mafunzo Nairobi kwa mara ya kwanza tokea nitoke tumboni kwa mama yangu. Neolife ndio ilinipandisha ndege kwa mara ya kwanza. Piga makofi kwa ajili ya Neolife. Nilikuwa sijawahi kupanda ndege tokea nimetoka tumboni kwa mamangu. Halo, kupitia hii biashara nilipandishwa ndege kwenda Dubai. Yaani nilipofika Dubai nikasema hivi mama ntilie ningekuja Dubai kufanya nini? Dubai tunajua watu wanajua kupika, ningeenda labda kuwa house girl. Lakini kupitia hii biashara kama mama ntilie nimeshapanda ndege kwenda Dubai. Dubai nimeenda mara mbili toka nimeanza Neolife ndani ya miaka 3. Nimeshaenda South Africa mara mbili. Mwaka huu bado nitaenda mara tatu. Huu mwaka tutaenda mara tatu kupitia hii biashara. Nimeshaenda Mauritius, nimeenda Uturuki, nimeenda Nairobi. Vyote ni kupitia hii biashara. Wakati napika nauza mapochi, sikuwahi kuwaza nitasafiri. Niende wapi? Nani ananialika kwanza? Hiyo connection naipata wapi? Ni kupitia tu hii biashara. Hapa nilipo niko na tiketi ya kwenda Cape Town, na tiketi ya kwenda Joburg, na tiketi tena kwenda Broome mwaka huu, na nitakuwa tena niende Dubai tena mwaka huu. Kwa hiyo kwa mara ya tatu tena nitaenda Dubai huu mwaka. Vyote ni kupitia hii biashara. Hakuna namna nilivyokuwa mama ntilie ningewaza hivyo vitu vyote. Ningewezaje? Ningeendaje? Nani angenipeleka? Nani angenialika? Yaani ingewezekanaje? Halo? Lakini namshukuru sana Mungu kupitia hii biashara maisha yangu yamebadilika. Lakini kikubwa ambacho kinanibariki ni kwamba niko na watu ambao wanatengeneza pesa kwenye timu yangu, watu ambao niliwaaminisha kwa kipesa kidogo ambao naipata wakaamini na wanatengeneza pesa nzuri sana, wamebadilisha maisha yao, watu ambao wana furaha, wanatumaini na kesho, na wengine ninasafiri nao hizi safari za dunia. Hiyo kwangu ni baraka kubwa. Lakini pia tuko na watu wana mtazamo chanya. Nakumbuka kwenye mgahawa, kuna mtu alifungua mgahawa pembeni, muuza duka akaniambia, Mercy huyu aliyefungua pale anachoma nyama, yani utafunga hapa kwa sababu we hauchomi nyama, mwenzako anachoma nyama. Nilikuwa natishiwa, afu yale matisho yaliniingia. Lakini hii biashara, ninachomshukuru Mungu, kila mtu anakuambia unaweza. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho najua kuna watu ambao wameajiriwa wana biashara kuanzia Januari mpaka Disemba, hakuna hata mtu mmoja amemwambia hii biashara hata kama una changamoto gani utatoboa, unaweza. Hakuna. Kupitia hii biashara leo unaweza ukaambiwa unaweza zaidi ya mara 10. Hiyo kwangu ni baraka kubwa sana, na matarajio yangu ni kuendelea kugusa maisha ya watu wengi, kuwaaminisha wamama waliokata tamaa na biashara, vikoba na nini, changamoto mbalimbali, kwamba hii biashara ipo na inawezekana ukiamua. Naamini kila mtu anaweza. Kama mama ntilie nimeweza, kila mtu ana. Asanteni sana.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila